E bana, baada ya ule upepo mbaya wa shetani kupita na sasa hivi vita kati ya Marioo pamoja na Chino Kidd vimetulia. Sasa tutizame safari mpya ya kimaisha ambayo anaenda kuitizama ama anaenda kuiface msanii Chino Kidd ambaye ndo kwanza analianza safari yake ya game yake ya kimuziki akiwa kama solo, tofauti na vile alivyokuwa mara ya kwanza chini ya Bad Nation ya kwake Marioo. Je, what's up kuhusiana na hili? Nipo hapa kujuza hayo yote juu ya yale yote ambayo anatabiliwa kwa msanii Chino ambaye sasa hivi anaianza safari ya kimuziki kivyake. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni South Boy, niko hapa kuhakikisha kwamba mastori kama haya haupitwi na lolote, haupitwi na chochote. Sio cha kufanya, endelea kustick na sisi around hapa hapa kuhakikisha kwamba una subscribe hapo chini, lakini pia una comment pamoja na ku like. Now, kama ambavyo tunajua hizo wiki mbili tatu ambazo zimepita hazikuwa wiki njema kwa Bongo Flava kwa sababu ni kama upepo fulani hivi mbaya ulikuwa unapita, ambapo tulishuhudia ugomvi mkubwa baina ya Marioo na tagi yake pamoja na Chino Kidd na tagi yake, na hawa ni watu ambao walikuwa wanashirikiana kwa pamoja, walikuwa wanafanya kazi nzuri sana, na of course ushirikiano wao uliwapeleka mbali sana, lakini this time around tunapoongea hawako tena pamoja kama ambavyo tunajua. Now mambo yamekuwa mengi, back and forth zimekuwa nyingi sana, lakini at the end of the day issue hii imekuwa solved na of course Marioo pamoja na Chino Kidd sasa hivi maelewano mazuri yapo, ingawa maelewano hayo yanakuja na tofauti ambayo watu wengi hawakuitarajia, na tofauti hiyo ni moja tu, ambapo hakutokuwa na ufanyaji kazi wa pamoja tena baina ya Marioo pamoja na Chino Kidd, kitu ambacho watu wengi wameumia kutokana na kwamba kolabo yao ilikuwa inawafanya watu wengi sana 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 wavutiwe kuwepo katika shows ambazo anaenda kuzifanya Marioo, kutokana na kwamba Chino ni dancer mzuri sana, au sio? Lakini pia Marioo ni mwimbaji na performer mzuri sana, so combination yao ilikuwa inawavutia wengi sana, lakini this time around kitu kama hicho hakipo tena. Why? Hii ni kutokana na ugomvi uliotokea baina yao mpaka leo hii tunashuhudia hawapo tena pamoja kikazi. Nao watu wengi wamekuwa wakitoa maoni juu ya kile ambacho kinaendelea ama kile ambacho kitaendelea baada ya Chino Kidd pamoja na Marioo kuachana, na hii inamhusu sana Chino kutokana na kwamba watu wengi wakitizama kwa macho ya kawaida wanaona kwamba Marioo yuko safe space. Kwa sababu gani? Tumemjua Marioo kwanza kabla ya kumjua Chino Kidd, right? So hatudhani kwamba Marioo anaweza akateteleka kwa asilimia nyingi sana kwa ugomvi huu, tofauti na Chino ambavyo atatetereka. Why? Kwa sababu Chino tumemjua kupitia Marioo, so that means kwamba Marioo anapojitoa katika picha ya Chino Kidd, that means kwamba kuna kitu pale kinapotea. Mashabiki wa Marioo pia watajisogeza na vitu vingine kama hivyo. Nao safari ya Chino itakuwaje? Chino ni dancer, au sio? Lakini pia at the same time sasa hivi amekuwa mwanamuziki na anaenda hivyo kama mwanamuziki, ingawa yeye anasema ya kwamba anatamani sana kutambuliwa kama dancer. Why? Kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho kimemweka mpaka leo hii watu wanavutiwa na yeye. So safari yake itakuwaje? Chino amekwishaanza maisha mapya na wale washikaji zake ambao wamejitoa kutoka kwa ile tag ya kina Marioo na sasa hivi wana move na movement zao wenyewe kivyao. Chino amekuwa na upepo mzuri sana wa shows na vitu vingine kama hivyo. Of course sasa hivi hapa tunavyozungumza tarehe 27 huyu Chino Kidd atakuwa Dubai, no sorry, atakuwa Abu Dhabi, au sio? Ana bonge moja la show katika viwanja fulani hivi vya high events ambapo Jumanne hiyo ya tarehe 27 Chino Kidd atakuwa anakinukisha maeneo hayo ya Abu Dhabi. So that means kwamba Chino yupo vizuri hata kabla hajajitoa katika mchongo huu, kwa sababu tayari upepo wake ulikuwa umeshaenda na anaendelea kufanya vizuri. Lakini shida ya watu ni kwamba je, atakuwa na consistency mpaka lini? Kwa sababu tumemwona Marioo yeye ana consistency, kwa sababu kwa miaka mitatu hii ambayo tumeiona hapa katikati Marioo amekuwa akifanya poa, ameachia album, ngoma zake zimeenda viral, kafanya vizuri, ka penetrate pale katikati ya giants wa Kings Music huku Konde Gang huku na WCB huku, lakini yeye ame stand out kama solo artist na amefanya poa, kitu ambacho hakikuwa kinategemea na wengi, lakini Marioo yeye amekifanya. Sasa itakuwaje kwa upande wa Chino ambaye yeye ndio kwanza anaanza game na hajazijua dynamics vizuri za game ala muziki hapa kibongo bongo? So hiyo kidogo inawapa watu wengi mashaka juu ya kile ambacho kitaendelea, kwa sababu watu ambao wana roll nao Chino sio watu ambao wanaweza kumpa msaada ule ambao alikuwa anaupata kutoka kwa kipindi cha yupo kina Marioo, kina Aba na kina Jave na vitu vingine kama hivyo. Na of course atakuwa anaikosa ile support ya washikaji kwa kipindi chote cha kuendelea, kwa sababu hayupo nao tena. Je, ile nafasi ambayo alikuwa nayo Chino kabla ya kujitoa kwa kina Marioo mpaka sasa hivi, je, ataendelea kuwa nayo? Je, mashabiki watampokea kama vile ambavyo alikuwa anampokea alipokuwa na Marioo? Hiyo ni jambo ambalo linazidi kuzua maswali juu ya maswali juu ya kutokuwa na uhakika juu ya safari ya Chino ambapo sasa hivi amejitoa kwa Marioo. Lakini watu wengi kwa kutizama kwa sasa hivi kwamba amekuwa na shows nyingi, kwamba wanashangaa kila wiki na sio tu kila wiki, kila baada ya siku mbili Chino ana performance somewhere. So hiyo inawapa watu imani ya kwamba baadhi ya watu wanapata imani ya kwamba Chino ataendelea vizuri, lakini wengine wanadhani huu ni upepo tu ambao unaweza ukapita, then baada ya hapa Chino akaanza kustruggle tena. Je, what's up kuhusiana na hilo? Nitakuwepo hapa kuhakikisha kwamba story hiyo inakufikia na of course unaendelea kufahamu what's up, lakini so far so good, wote wako poa, na of course hii ndio.
Update juu ya kile ambacho anaenda kukianza Chino sasa hivi. So tumtegemee Chino yeye kama yeye, je, ataweza kustrive na challenges hizi za game? Tuko hapa na muda ndio msema kweli, so tutaendelea kushuhudia hapa na tutaendelea kutiliana haya mastori. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy. Hakikisha umesubscribe hapo, umelike pamoja na comment. Pitia channel yetu, endelea kutazama mastori kibao kama haya. Endelea ku stick around na thank you.